Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ni katika watu waliotia mchango wao katika kulieleza tukio hili ndani ya sahihi yake. Yeye anaelezea katika Sahihu al-Bukhari kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii utaipata katika Sahihi al-Bukhari nambari ya hadithi ni 3667. Anaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki, Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa sehemu moja kiitwa Sunhi. Sunhi ni eneo la sehemu za awali pale Madina. Kuna awali pale Madina, ni sehemu maarufu mpaka sasa kwa watu wanaoishi Madina, wanaoijua Madina vizuri, wanajua awali ilipo. Zamani ilikuwa ni kitongoji pembeni kidogo, lakini sasa hivi ni mji umeungana mpaka hapo awali, kama vile ambavyo Makka pia kuna awali. Kwa wale wenyeji wa Makka wanaojua au wale ambao washaishi Makka wanafahamu sehemu za awali. Kwa Makka kuna awali na Madina kuna awali. Kwa hiyo Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa na mke kule sehemu za Sunhi ambayo iko sehemu ya awali katika mji wa Madina, kiasi cha umbali wa maili moja, umbali wa maili moja kutoka kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, watu wengi wakawa, taarifa zilipoingia kwa watu, zilipofika kwa watu, watu wengi walichanganyikiwa na kupata na huzuni. Ikawa kuna wengine wanasadikisha na wengine wanapinga. Ikawa Abu Umar radhiallahu anhu anapinga, anasema si kweli, Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kufa illa kadha kadha, anazungumza maneno kama haya. Haya maelezo anataja Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam hatakufa mpaka aikate mikono na miguu ya watu fulani. Taarifa zikawa zimemfikia Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, akatoka huko alikotoka, akaja pale akawakuta watu wamejazana misikitini na sehemu mbalimbali, vikundi vikundi, wakiwa katika hali ya huzuni. Alipoingia akaenda mpaka nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika chumba cha Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha, mahali alipofia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda akaufunua uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akambusu, akamwambia, umekuwa mzuri wakati wa uhai na umauti, tibta hayyan wa mayita. Na akasema tena, Allah hata kuonjesha wewe mauti mara mbili, kwa maana ushakufa, sallallahu alaihi wasallam. Kisha akatoka nje. Ilikuwa Umar anawaambia yoyote Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi Mtume hajakufa na hapa. Abu Bakar akamwambia, ewe mwenye kuapa wewe Umar, taratibu, ala rislik. Ndipo akaanza Abu Bakar radhiallahu anhu kuzungumza. Alipoanza kuzungumza Umar akakaa chini. Sasa Imamu al-Bukhari anasimulia, anasema aliposimama Abu Bakar kuzungumza, fahamida Allah wa athna alayhi wa qala ala man kana ya'budu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam fa inna Muhammadan qad mat. Anasema Abu Bakar radiyallahu ta'ala anhu wa arda, yule aliyekuwa akimwabudu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi Muhammad ameshakufa. Waman kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, na yule aliyemwabudu Allah basi Allah yuko hai hafi. Kisha akaisoma kauli yake Taala, innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika wewe, kwa hakika wewe utakufa na wao pia watakufa. Kisha akaisoma tena kauli yake Taala, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum waman yanqalibu ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin.
Kaisoma kauli yake Taala aliposema katika Surat Ala Imran aya 144, na Muhammad hakuwa ila ni mtume tu, wamekwisha pita kabla yake mitume. Hivi akifa au akiuawa ndiyo mtageuka mrudi nyuma? Na atakayegeuka akarudi nyuma, huyo hatamdhuru kitu chochote Allah tabaraka wa taala, na Allah atawalipa wanaomshukuru. Akasema fanashaja nnasu yabkun, watu wakalia, wakawa watu wanalia. Qal wajtamaat al-ansaru ila Sa'd bin Ubada fi saqifati Bani Sa'ida. Anasema wakakusanyika Ansar kwenye Saqifa, yani ukumbi wa Bani Saida, kwa ajili ya kumtawalisha Sa'd bin Ubada. Na wakasema faqalu minna amiru wa minkum amir, kwetu sisi Ansari atoke kiongozi na kwenu nyinyi Muhajirin atoke kiongozi. Fadhahaba ilayhim Abu Bakr wa Umar ibn al-Khattab wa Abu Ubaidata ibn al-Jarrah. Wakenda, alikwenda Abu Bakr, Umar ibn al-Khattab na Abu Ubaida ibn al-Jarrah, wakenda mpaka Saqifa. Kulikuja habari kuwafahamisha kwamba watu Ansari wa Madina wamekusanyika katika ukumbi wa Bani Saida, wanataka kumtawalisha Saad bin Ubada. Kwa hiyo akaondoka Abu Bakr na Umar radhiallahu ta'ala anhuma, kisha wakaungana na Abu Ubaida Amir bin Jarrah radhiallahu ta'ala anhu, wote kwa pamoja wakenda mpaka Saqifa ya Bani Saida. Fadhahaba Umar yatakallam faaskatahu Abu Bakr, wa kana Umar yaqul wallahi ma aradtu bidhalika illa anni qad hayyatu kalaman qad a'jabani hasibtu an la yablughahu Abu Bakr. Thumma takallama Abu Bakr فتكلم أبلغ الناس فقال في كلامه نحن الأمراء وأنتم الوزراء. Anasema kisha Umar radhiallahu ta'ala anhu akaanza kusema, lakini Abu Bakri radhiallahu anhu alimnyamazisha. Umar alikuwa akisema, wallahi sikukusudia kufanya hivyo isipokuwa ni kwa sababu niliandaa maneno yaliyonipendeza, nilihofia kuwa Abu Bakari hatayafikisha. Kisha akazungumza Abu Bakri, akazungumza kwa ufasaha zaidi, akasema katika maneno yake, sisi ndiyo viongozi na nyinyi ni wasaidizi. Faqala Hubab ibn al-Mundhir, wallahi la naf'alu, minna amirun wa minkum amirun. Akasema Hubab ibn al-Mundhir, hapana, hapana, na hapa kwa Allah hatutafanya, kwetu sisi Ansar atoke kiongozi na kwenu nyinyi Muhajirin atoke kiongozi. Faqala Abu Bakr la, walakinna al-umara wa antum al-wuzara wa hum awsatu al-arab dara wa a'rabuhum ahsaba fabayi'u Umara wa Aba Ubaida. Faqala Umar radiyallahu anhu bal nubayi'uka anta fa anta sayyiduna wa khayruna wa ahabbuna ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kisha anasema Abu Bakar, hapana, sisi ni viongozi na nyinyi ni wasaidizi, Kwa sababu wao ndio Waarabu wenye mji bora zaidi na ni watu bora zaidi kwa nasabu. Kwa hiyo mpeni bai'a Umar au Abu Ubaida. Akasema Umar, hapana, tutakupa bai'a wewe, wewe ndiye bwana wetu na ni mbora kwetu na unapendwa zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Umar akaushika mkono wake na akampa bai'a, kisha watu wakampa bai'a. Fa akhadha Umar biyadihi fabaya'ahu wabaya'ahu an-nasu, faqal wabaya'ahu an-nasu. Asema kisha Umar akasema, hapana, tutakupa bai'a wewe, wewe ndiye bwana wetu na ni mbora kwetu, unapendwa zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar akaushika mkono wake na akampa bai'a. Akaushika mkono wa Abu Bakar akampa bai'a, yani kiapo cha utiifu. Kisha watu nao wakafuatia wakampa bai'a. Anasema faqala qailun, akasema msemaji mmoja, qataltum Saad ibn Ubada, mmemuua Saad bin Ubada. Faqala Umaru qatalahu Allah, Allah ndiye aliyemuua. Tazama Sahihi al-Bukhari hadithi nambari 3668. Kwa hiyo pale SAQIIFA mazungumzo hayakuchukua muda mrefu, kwamba eti mazungumzo yalifanyika kama ni bunge lilifanyika mchana kutwa kutoka asubuhi mpaka jioni, watu wajadiliana tu. La, ni mazungumzo yalijiri katika kipindi fulani, watu walipishana kwenye maneno wakavutana, lakini ule uongo wa kutishiana kwamba tutawatoa, tutawapiga, tutafanya hivi, uongo ule hauko. Watu walivutana nani apewe madaraka baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa riwaya zote tulizozitaja kutoka kwa Ahli Sunna na kutoka kwa Ashia, kutoka kwa Abu Mikhnaf Yahya, Lut bin Yahya na wengineo, na namna matukio yanavyotajwa, hakuna hata mmoja aliyetaja kwamba kuna nafsi ya kwamba hapana, sisi tutagawa madaraka, tunakosea kwa sababu haya si yetu, madaraka haya ni ya watu fulani, kwa sababu ya maneno kadha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mvutano ikawa nani atakuwa mtawala na nani atakuwa mtawaliwa. Ikawa Ansar wanaona kwamba wao atoke kwao amir na kwa Muhajirin atoke amiri mwingine, kiongozi. Kwa hiyo kuna viongozi wawili, wao wanaona awe Saad bin Ubada. Ndio wakaambiwa hapana, haiwezekani jambo hili, ikawa kuna watawala wawili katika mji mmoja. Kwa hiyo kiongozi anatoka katika kwa Muhajirin, ama nyinyi mtakuwa ni wasaidizi, antumul wuzara. Baada ya tukio lile kumalizika, mambo yakaendelea mingine, watu wakatoka pale salama salimini, hakuna aliyepigwa, hakuna aliyetukanwa. Lakini sasa maandalizi ya kumwandaa Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa yanaendelea nyumbani kwake. Hiyo ilikuwa ni siku ya Jumatatu, kadhia imefanyika siku ya Jumatatu ikaisha siku hiyo hiyo. Siku inayofuatia Jumanne ikawa Waislamu wanapokezana mmoja mmoja ili wawili nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kumswalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutolewa nje kuswaliwa, wala hakupelekwa msikitini kuswaliwa, na wala hakukuwa na imamu katika swala ya janaza. Watu kila mmoja alikuwa akimswalia peke yake, wakiingia kwenye chumba kile watu kadhaa wakiswali wakitoka. Waislamu ni wengi. Zoezi la kumswalia